Babu suali wal futya inda rami aljimal. Mlango huu wazungumzia kuuliza swali na kutoa fatwa wakati wa kutupa vile vijiwe katika ibada ya haji. Ni ipi hukumu? Hapa anazungumzia mambo mawili, swala la kumuuliza Ali akiwa anatupa mawe, ina maana akiwa anafanya nini? Anatupa mawe. Hapa tutaona kwamba as-su'al wal futya ni mambo mawili, kuuliza swali alafu na kujibiwa na kupewa fatwa. Maana yake hapa ni ipi hukumu ya kumuuliza shekhe au kumuuliza mwanachuoni swali hali ya kuwa anashughulishwa na ibada nyingine, alafu ni ipi hukumu ya yeye kutoa fatwa wakati yuko kwenye ibada nyingine? Ramyul jimal, aljimar ni vile vijiwe vinavyotupwa katika haji siku ya 10, kuanzia siku ya 10, yani baada ya Arafa, siku inayofuata watu wakiamka wametoka Muzdalifa wanaenda zao moja kwa moja katika viwanja vya Mina. Kule mbele wanaenda sehemu ambapo ni maalum kwa ajili ya kutupa vijiwe, ramyul jimar. Siku ya kwanza wanatupa kimoja, siku ya pili wanatupa vitatu, mpaka siku ya tatu. Fahimu tumefa. Na vimepangwa kama hizo nguzo. Kwa hiyo wanaenda watu wanatupa vile vijiwe. Fahimu tumefa. Kwa hiyo mtu anashughulishwa na hiyo ibada ya kutupa, na mnajua inapokuwa kuna msongamano, anashughulika na kutupa. Na Mtume sasa alikuwa anashughulika na kutupa, yuko kwenye ibada hiyo, anakuja mtu anafanya nini? Anauliza swali. Aya, anasema Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathana Abu Nuaim Al-Fadl ibn Dukain, Abu Nuaim Al-Fadl ibn Dukain Al-Mulai Al-Kufi, amefariki mwaka 218 Hijria. Na anasema hadathana Abdul Aziz ibn Abi Salama, ametusimulia sisi Abdul Aziz ibn Abi Salama Al-Majishun Abu Abdullah Abu al-Asbagh Al-Madani Al-Baghdadi, amefariki mwaka 164 Hijria. Ani Zuhri, namfahamu man huwa Zuhri, Al-Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Shihab ibn Abdillah ibn al-Harith Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, Al-Qurashi Al-Madani Al-Hijazi, amefariki mwaka 125 Hijria. An Isa ibn Talha ibn Ubaidillah Abu Muhammad Al-Qurashi At-Taymi Al-Madani. An Abdillah ibn Amr, kutoka Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Al-Qurashi As-Sahmi. Abdullah ibn Amr ibn al-As alifariki mwaka 63 Hijria, na wengine wakasema 65, wengine 67, 68, 69, 73. Alhasil 63, twende na hiyo. Anasema huyu sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alaihi wasallam inda aljamra, katika ibada ya kutupa vimawe.
Katika ile nguzo ya kutupa mawe. Wa huwa yusal, hali ya kuwa akifanya nini ikhwa? Akiulizwa. Alikuwa anashughulika na ibada ya ramyu aljamarat, ya kutupa mawe, lakini hapo hapo watu wanauliza nini? Maswali. Wa huwa yusal, na hali ya kuwa anaulizwa, anaendelea na ibada hiyo, kwa sababu ibada ya aljamra ni ramyu aljamra, ni ya kutupa yale mawe, ramyu aljamarat anatupa, lakini hapo hapo anafanyaje? Anaulizwa maswali. Faqala rajulun, mmoja katika waulizaji akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, nahartu qabla an armiya, mimi nimechinja kabla ya kutupa mawe, nimechinja kabla ya kutupa nini? Mawe. Kwa sababu miongoni katika ibada zinazofanyika siku hiyo ya 10 ni kuchinja na kutupa mawe. Simenielewa? Kuchinja, mahujaji wanachinja siku hiyo, fahimu tumekhwan? Vile vile wanatupa hayo mawe na haina wengine wanachukulia eti wanaenda kutupa mawe, ukirusha yale mawe unapiga sheitani. Simenielewa? Sio maana hiyo. Hiyo natupa kwa sababu imekuja hivyo, watu watupe yale mawe. So kama unaenda kupiga shetani, ndio maana mtu mwingine anatupa mawe yanaisha, anavua kiatu anatupa pia na matusi juu, sababu mtu amemfungia shetani, amemfungashia mawe. Na ndio maana Mtume swalla sallam alisema bimithli hadha farmu wala taghlu. Aliokota kijiwe kidogo cha size akasema mfano wa hiki tumieni kutupa, wala msitupe mipaka. Kijiwe kidogo. Lakini mtu akifika pale anakuwa na hasira, sema mimi na hasira, huyu shetani alimeninywesha pombe sana, huyu shetani amenifanya mimi nikaua sana, nikazini sana, sasa leo atanikoma. Anachukua jiwe la hivi, simenielewa, anarusha. Mjawaona juhala katika msimu ambao unaona wajinga na vituko katika Uislamu ni msimu wa hija. Simenielewa? Yani ni msimu unajifunza mengi sana. Unaona namna ujinga ulivyokaa katika Uislamu. Mwingine anaenda anavua kilemba anarusha upa. Simenielewa? Unaona akina mama na wao wanakimbilia kununua nguo nyeupe, wanavaa vilemba ili na yeye aonekane ametoka hija. Yaani kuna mambo ya ajabu, kwa sababu siku hizi kwenda hija ni pasipoti, simenielewa, na uwezo na pesa. Kwa hiyo haiangaliwi kituko kinachokwenda kule kikoje. Madamu mtu ana pesa anaweza kamua, sisi tushaenda hija sote, hata huyu ndugu yetu huyu chizi naye tumpeleke. Simenielewa? Kwa hiyo wanampeleka yule chizi kule, aenda anafanyishwa hija. Wewe ukiona umemwona chizi, ukija huku unasimulia watu kule hija, nimeona watu wanapiga push up, kumbe nimkuta chizi huko zimempanda huko jua, anapiga push up, unasema hata Maka push up wanapiga. Fahimu tumekwa. Mwingine anakuta amekaa na mwanamke tu nimekuta kabisa kwenye Kaaba mtu kamshika mwanamke mkono, si mke wake labda. Fahimu tumekwa. Kwa hiyo kuna vituko vituko. Kule kuna watu wamevaa maisbali, natuambia nini bwana isbali, nimeona mwenyewe Maka. Saliondoka tu mjinga mwenzako na yeye kafanya isbali au kafanya uliyaona. Fahimu tumekwa. Kwa hiyo pale kuna mambo mengi ya ajabu ajabu. Naam ya ikhwan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume akamwambia irmi wala haraj, haina shida, madamu umeshachinja wewe tupa tu, hamna tatizo, tupa tu mawe, hata kama umechinja kabla ya kufanyaje ya kutupa, tupa. Alimjibu, alimpa fatwa hiyo, na Mtume anaendelea na ibada zake. Qala akhar, akaja mwingine akauliza, ya Rasulullah, halaktu qabla an anhara, fahimtu, nimenyoa nywele kabla ya kuchinja. Hii pia ikoje ya Rasul? Mimi nishanyoa. Na maswali hayo ni mengi ukiwa kwenye hija, tena ni mtume wa Allah. Fahimtu hizo.
Kwa sababu ni ibada ngeni kwenye maisha yako. Yule kiongozi utakayeondoka nayo, maana viongozi wengine wasiokuwa na huruma wakifika kule wanachomoka na wakimbia mahujaji. Akifika kule anatafuta nani chochoro yake, anakaa huko hamumpati, anakuja usiku kupanga ratiba ya kesho, anaachia wanafunzi, nyinyi mnakaa huko mtafanya hija vituko. Simenielewa, utaenda huko juu, unaanzia wapi, unarudi huko, unarudi kule. Allah Allah tukubalie tu hizi hija, hizi haji. Kuna watu wanaenda wanarudi, hakuna hija waliofanya. Fahimu? Na watu wanaopeleka watu mahujaji wamche Allah tabaraka taala, wao wanachokilenga ni hela tu. Simenielewa? Yeye akishakufikisha, bali mimi nimeshuhudia watu wanapeleka mahujaji, wao hawaswali, yuko zake tu hotelini, simenielewa, wala yaani atakuja kumwona kwenye hija na penyewe atavaa, kwa sababu anapeleka mahujaji. Yaani ile ibada yeye haimshughulishi, yeye amekuja kibiashara zaidi. Fahimu? Wako watu hivyo, wala hajali mmehiji hamjafanya hija wala nini, akamwambia bwana wewe mtu mzima, pita pale, nenda huko tafanya hija. Watu wengi wako mchana huko, fahimu? Nenda ukafanya hija. Kwa hiyo unakuta ukiwa hauna mtu, ya ikhwani, ibada ya hija haiangalii cha kusoma, kwamba wewe umesoma unaweza, yani unajua, ogopa mahala ambapo mazingira ni mageni, hata kama wewe ulikuwa ni shekhe. Kifika kule NURUDIN KISHKI alipeleka watu kule, watu wanatuambia yani akawafanyia watu talbia, akawahirimisha mahala ambapo sipo. Simenielewa? Yeye katoka huku shekhe, ya ikhwan, vile ni vitu tu vya uzoefu. Unaweza kukuta mtu kule si shekhe anakuongoza, wala sio aibu. Uthman Maalim kaenda watu kawazungusha, wamechoka, amepeleka kwenye ziara ambazo sizo, kapeleka huku kapeleka kule, maziara ambayo hayapo. Haya, wengine wanasema ukhurafi wao, lakini mmoja katika wanachuoni aliandika kitabu kuhusu haji, fahimu, kaandika kitabu kuhusu hija na akazungumza na kitabu hicho watu wakawa wakitumia katika misimu ya hija. Siku alipoenda kuhiji, anaingia msikitini, anauliza mlinzi, ambia vipi hivi natakiwa nianze kuswali rakaa mbili au nikazunguke Kaaba kwanza? Ambia wewe uko wapi? Mwanachuoni fulani ameandika kitabu mambo haya, kama unaingia msikitini ukusudii kufanya chochote na ukawa na swali raka mbili, au akamwelezea masala, soma hicho kitabu. Kumbe ana mwenye kitabu ndo yeye anayeuliza, fahimu? Yeye ndo yeye. Ha, Ibn Hazmi na yeye hivyo hivyo, fahimu? Kwa sababu alikuwa hajawahi kuhiji, aliyofika kule badala ya kupiga ukitoka Swafa ukaenda Marwa, ukienda inahesabika mara moja, ukirudi inahesabika mara ngapi? Mbili. Kwa hiyo unatakiwa zunguke mara saba. Unatoka Swafa unaenda Marwa ni moja hiyo, ukitoka Marwa ukarudi Swafa ni ngapi? Sasa yeye Ibn Hazm anasema alifanya kutoka Safa kwenda Marwa na kutoka kurudi Marwa kurudi Safa ni nini? Ni moja. Mwanachuoni. Kwa hiyo ni masala ambayo ni mazingira ambayo kama hujawahi kufanya, twafundisha zaka, lakini kama hujawahi kushika hiyo hela ya zaka, unajua zaka unatoa ngapi? Unaweza ukawa unafundisha ukashika siku, ukishika hela hiyo ya zaka una hela wala hujui kama hujui kama ushafikisha zaka, kwa sababu ni mambo hujayazoea. Fahimu tumeekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema, inhar wala haraj, chinja wala hakuna tatizo. Fama suila an shay'in quddima wala ukhira illa qal if'al wala haraj, hakuulizwa kunako jambo lolote limetangulizwa au limecheleweshwa, isipokuwa alikuwa anajibu fanya wala hamna tatizo. Faida ya hizi hadithi ikhwa, tunapata faida kwamba miongoni mwa njia za kutafuta ilmu ni kuuliza maswali. Kuuliza nini? Angalia masahaba walikuwa wanatumia fursa ya kuuliza maswali, walikuwa wakitumia fursa ya kuuliza nini? Maswali, wala waone aibu kwenye hili. Tutakuja kuona aibu katika kutafuta ilmu. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanauliza, lakini jambo lingine walikuwa wanatumia fursa ya kukutana na maulama na wanachuoni, tumia fursa ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahimu tume. Lakini jambo lingine kwamba yafaa kushughulika na ibada mbili kwa wakati mmoja kama mnakuwa hamna shida.
Kashughulika na ibada ile ibada ile. Mtume sasa alikuwa anashughulika na ibada ya rami aljamarat, huku anashughulika na ibada ya kutoa ilmu. Fahimu ikhwan? Lakini pia tunajifunza kwamba la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha kubainisha jambo wakati linapokuwa linahitajika. Simenielewa? Haifai kulichelewesha jambo kulibainisha wakati inapokuwa inafanya nini, lakini yafaa kulichelewesha hilo jambo mpaka muda wa haja ufike, mpaka muda huo ufanye nini, ufike. Kwa hiyo haifai kulichelewesha mpaka kabla ya muda wake. Kwa hiyo alhasil kwamba pia tunajifunza kwamba huruma ya maulama, huruma ya wanachuoni. Dai lazima uwe na subra kwa wanafunzi. Mtume ameulizwa na huyu ameulizwa huyu, kila mmoja anamjibu. Simenielewa? Wewe ukiulizwa moja, shehe vipi, moja mbili tatu, nauliza swali lingine, swali lingine la tatu, ambaye aisee, nyinyi sisi tulijiwekeza kwenye kusoma, nyinyi mmejiwekeza kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tuheshimiane. Fahimu? Ukichoka ambaye njoo kwenye ofisi, njoo ofisini. Ambia bana, tafuta shehe mwingine muulize bana, mume fahimu tumekhwa. Hapana, shekhe atakiwa awe na subra, kwa sababu watu watakiwa, watu hawajui. Sasa kwa hiyo watu wataka kusomeshwa, sio? Kwa hiyo unaenda pale unaulizwa maswali mengine ya ajabu ya kijinga. Yaani kuna maswali mengine unaona kama swali la kijinga, lakini sasa ndio shaulizwa. Simenielewa? Kwa sababu swali lina tafsiri uelevu wa mtu aliyeuliza swali hilo. Umeelewa ikhwan? Amesha vipi, ipi hukumu ya mtu kuswali mikono iko mgongoni? Umeelewa? Sasa sio nauliza maswali gani haya? Mjibu tu. Fahimu tumekhwa. Migongoni yawezekana yeye alimuona mtu ameswali, kapata labda ajali, ile mikono haitoki huko. Sasa yeye akafikiri labda ameweka kusudi. Fahimu tumekhwa. Sasa alhasil maswali ya namna hiyo unakutana nayo. Kwa hiyo kuwa wavumilivu katika dawa, asabru ala aladha fihi. Katika hizi kazi tatu hizi ni kazi ngumu sana. Kazi ya kusoma ni ngumu, kazi ya kufanyia kazi uliyoyasoma ni ngumu, kazi ya kuyalingania uliyoyasoma ni nini, na yote lazima ufanye. Hii asabru ala aladha fi inaingia kwenye yote haya. Sala kwa mfano hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika kufanyia kazi yale, kufanyia kazi yuko kwenye ibada. Hapa hapana ulizwa maswali, wewe unashughulika na swali lingine, anakuja mtu mwingine anafanya nini? Anakuuliza swali. Uwe na nini ikhwan? Uwe na subra. Sema bana, mimi nimeajiriwa kuswalisha tu, posho yenyewe ni 300,000. Sasa maswali mengi mnanijazia, waambie idara waongeze posho, alafu mumuulize maswali kwenye marakizi hiyo misikiti ya watu. Kwa hiyo alhasil ni kwamba shekha anatakiwa awe na nini, lakini mwanafunzi kutumia fursa. Mwanafunzi pia anatakiwa kutumia nini? Fursa. Ukipata fursa wewe ya kukutana na mashekhe, itumie hiyo hiyo. Umeelewa? Lakini sasa hivi watu mashehe wamewazoea, wanawachukulia kama nani, kama machinga. Umeelewa? Sasa shehe tuko pamoja tu, haina shida. Mashehe tuko nao. Umeelewa? Hapana, kila mmoja na nafasi yake. Mwalimu awe na huruma kwa mwanafunzi na mwanafunzi awe na nini? Na huruma na yeye na. Kwa hiyo atumie fursa, kwa sababu mashehe wanakufa. Akifa shekhe mmoja kuja kumpata, kwa sababu wale hawaoteshwi kama mbegu za kisasa. Umeelewa Abu Amri? Hawaoteshwi kwamba tutaenda kuotesha. Amna. Wale ni kwamba unajua mashekhe tunakujaga kuwaona wameshaibuka, ila hujui wamesoma somaji. Umeelewa? Wamesoma somaji, wamepata shida gani pale, wameshapatikana. Kwa hiyo kuwaona wameibuka ndivyo wanavyopotea hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo lazima tutumie fursa ya kufanya nini? Ya kusoma. Unapopata muda wa kukutana na hawa masahaba wako haji, wamepata fursa ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakusubiri, wao ni kutafuta ilmu. Na miongoni mwa malengo makubwa mtu anapoenda hija kutekeleza ibada ya hija, aweke malengo pia ya kutafuta nini ikhwa? Ya kutafuta ilmu.
Kwa unapopata fursa, sikia shabab, pata fursa, umekuja Ibn Ma'in kusoma, huwezi jua kesho na kesho kutwa utakuwaje. Simenielewa? Na wewe na umri ndivyo unavyoenda, yani umri unaenda, huu muda huu haurudi. Fahimu? Unatakiwa utumie huo, utabaki ni historia katika maisha yako. Unatamani kwamba huu umri ungerudi na mimi ningefanya nini? Laita shababi yaudu, lau ujana ungerudi, fa ukhbirahu bima faala, ungerudi wa ujana ningewambia kitu gani kimefanya uzee. Unabaki laita yanfa'u laita, laita yanfa'u laita, laita laita, laiti ningefanya, laiti ningefanya. Laita haisaidii wakati umri ushafanya nini? Ushaenda. Unapopata fursa, pata fursa ya kusoma itumie. Wewe jua kesho na kesho kutwa unafanyaje? Fahimu? Pata fursa ya hujaoa, tumia hiyo fursa kabla hujaoa. Sikia Muhammad, tumia fursa, pambana uhifadhi Qur'an. Sio kusema mimi nikija kuwa nikaoa nikatulia nikapata utulivu ndio nitahifadhi Qur'an. Nikirudi kwa sababu nitakuwa sifui, nitakuwa sipiki, kila kitu wanafanya huko nyumbani. Wao wanakuwa wanapika nini? Simeelewa? Hicho cha kupika ndio kitakachokushughulisha. Kwa hiyo alhasi kwamba unapata fursa unaitumia kabla hujashughulishwa, kwa sababu ukishughulishwa ndio hivi. Kwa hiyo hayo ndiyo yamo kwenye hadithi hii. Barakallahu fikum. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.